Na mimi na Rigathi tuko marafiki. Wakati Rigathi alikuwa anaongea mambo ya mlima mpaka akabanduliwa, mimi nilikuwa naongea mambo ya Mluya, wakasema Natembeya ameshikana wa Munyoro. Mimi sina hakika ya kwamba Mheshimiwa Rigathi atakubali mtu wa DCP akuja ng'ang'ana na mtu Natembeya katika Khwisero. Hatakubali, hatakubali. Maana mimi sitapeleka mtu wa chama changu kule Nyeri kwenda kung'ang'ana na mtu ya ndugu yangu Rigathi. Tunataka kama Mount Kenya wanakuwa strong, pia sisi watu ya Western tukue nini?
Tumekuwa na mambo ya kushangaza hapa. Unajua sisi, nataka msikie wazee na wamama msikie, tuache kelele. Leo sisi tulikaa kule Nairobi, mnajua chama cha DCP, chama cha Wiper, chama cha DAP Kenya, chama cha Matiang'i Jubilee, sisi wote tulikaa chini, tunaitwa United Opposition. Adui yetu ni mtu mmoja. Sisi wote adui yetu ni mtu mmoja. Huyo mtu anaitwa William Ruto, si ndio? Huyo mtu tunataka aende one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Sasa sisi tulikubaliana hivi kwamba adui yetu ni William Ruto. Tukakubaliana kwa hii by election Kenya nzima kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe tusipigane, sababu sisi na watu wa Wiper wakipigana ni sisi tutakuwa vibaya. Ndugu na dada haifai wapigane, si ndio? Ndiposa mliona kule Magarini, kule Pwani, Mombasa, kule Malindi, tulikubaliana Wiper iwachie yule mbunge wa DCP, si mliona kwa TV? Vile vile mkaona kule Mbeere North, tukakubaliana kwamba mtu wa DCP aachie mtu wa DP. Vile vile tukakuja hapa Malava, tukakubaliana hapa Malava, mimi nilikuwa na candidate sisi kama DCP, lakini tukakubaliana kwamba DCP iweke mtu chini tu support mandugu zetu wa DAP Kenya. Tukakubaliana kwa mkutano ambaye Rigathi Gachagua alikuwa, Kalonzo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, mimi, tukakubaliana chini kwamba DAP Kenya hapa Kisa East iende chini iwachie huyu Aduda. Tukaweka sahihi kwa mkono. Yule kiongozi wa DAP Kenya anaitwa Eugene Wamalwa, huyo ni mtu mungwana sana. Yeye alikubali akasema kwamba mtu wa chama yake hapa atawachia nani? Aduda. Na sisi tukasema yule wetu wa Malava, sisi tu support Seth Panyako. Sasa iko maneno inafanyika hapa. Serikali imeenda ikaona kwamba tunaenda kushinda hii viti yote, imekuja ikapatia mmoja wetu pesa kwa jina George Natembeya gavana, ikamwambia enda huko Kisa East, enda chokora, so that huko sisi wote tupoteze, serikali ipite. Sasa George Natembeya leo amekuja hapa Kisa East, ametoka kule Trans Nzoia, ati anakuja hapa anataka kutugonganisha sisi watu wa DCP na watu wa DAP. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Na mimi nashangaa Governor George Natembeya, mimi nilidhania wewe ni mtu wa heshima, wewe ulikuwanga askari ukakuwa gavana, lakini nimegundua bado uko na ile akili ya askari, ile ambayo unakula kwa mshtakiwa, tena unakula kwa mfungwa, tena unakula kwa hakimu. Unajua askari anakulanga kila mahali. Sasa sisi tunakubaliana, tunaweka sahihi. Natembeya anatumiwa na NIS kukuja kujaribu kutugawanisha. Anapewa pesa na Murkomen ati akuje agonganishe watu wa United Opposition. Juzi mumeona wakati anaona kwamba hapa Kisa East tunashinda na Malava tunashinda, tena akapewa pesa na Murkomen akaenda kule Nairobi kufanya maandamano ati anataka kutoa Eugene Wamalwa kwa kiti, ndio Eugene atoke kule Malava tushindwe na sisi hapa pia tushindwe. We want to tell George Natembeya, Wacha kutumika na NIS kugawanisha United Opposition. Amekuja kunichokora leo hapa Kisa East ati ndio mimi nikasirike nisiende kuwasaidia kule Malava, alafu serikali ishinde Malava. I want to commit here that George Natembeya hata akuje hapa Kisa East, I am still committed kusaidia DAP Kenya ishinde kule Malava. Na hapa tunataka tumwambie hapa ni kwa Dickson Aduda. Hapa Kisa East mnasemaje? Mnasemaje? Sasa mimi naambia huyu Natembeya, nyinyi mumaiona yeye hapa Kisa East? Ametoka kule mara ya kwanza, hata ajui jina ya mtu hapa, hata ajue Tatsombero, hata ajue Masati. Mtu anatoka huko karibu na Turkana, anaweza kuja kutupanga hapa kweli? Huyo mtu ni askari. Yule askari wa kitambo, askari hewa hewa, tumbo mbele, matako nyuma, piga saluti chwa. Wewe Natembeya. Aende asiende, apotee asipotee, akirudi hapa next time tutamtoa suruali aende shieke nyingi. So mimi naomba tafadhali ignore huyo mtu. Huyo mtu ni polisi ya kawaida. Kwanza polisi ya AP ambaye anachukua hongo kidogo, anapewa hongo huku, anapewa hongo huku, anataka kukua the king. King ya nani? So nyinyi msiwe na wasiwasi. Mimi nitakuja kuchunga kura ya DCP hapa mpaka huyu mwanaume aingie katika county assembly. Si ndio?
Ich bin
Mheshimiwa Ruto, mimi Okong'o Omogeni, seneta wa Nyamira, nazungumza kutoka na hapo ndipo nilizaliwa, hapa ndipo nililelewa, naongea mbele ya watu wangu.
hier.
Mimi damu yangu iko Masamaro, na mheshimiwa, leo nataka kukuambia ukweli. Leo nazungumza nikiwa na rais yule anataka kuchukua uongozi 2027, anaitwa Dr.
2027.
Fred Okengo, na Mheshimiwa William Ruto, tunakuambia unakuwa kwa sababu umedanganya wananchi. Ulidanganya ukasema unaleta shida kufanya kazi, lakini leo mzee Duda tumempeleka Nairobi, amekuja kulipa.
Nairobi.
Mwongo si mwongo?
Gott.
Mwongo si mwongo? Kutoka West Mugirango mnasema chai inafanya ama haifanyi? Inafanya haifanyi?
Wirklich.
Pili, rais ulituambia kwamba utatetea ukatuambia kwamba ile mimi itaenda mpaka shilingi 60 kwa wananchi wangu.
Dezember.
Bonus shilingi ngapi? Ilikuja shilingi ngapi? Tumwambie ukweli tusimwambie? Tumwambie ukweli tusimwambie? Ndio maana tunasema
2027.
Mungu akipenda, rais wetu atakuwa Fred. Ukienda hata Nyamira High School ambayo sisi tunajivunia kwenye Fred Matiang'i pesa tunajenga shule
High School. Nationale Schule.
barabara.
Bist du Po?